So far hizi manduthi za stima zimejaa mtaa manze.
Nduthi za nare ni Zzz.
Hazina kelele, ni manzwim. Kama una cheat mtu wako anaingia tu pole pole. Nzzz.
Yaani na
Anakupata tu hapo vizuri, unasikia tu kisu ya haka.
Si, wase wa nduthi wanakuwa na tabia ingine mbaya.
Ah, sio kwa gani.
Wanachukua denge, si maybe wanakupeleka ruti fulani, kama wewe ni ayela ingine, ayela ameweza. Wanakupitisha place bumpy bumpy. Unaelewa?
Nasikia kusha jegi hivi.
Kurusha jagi na kupiga pudesha hapo kwa hiyo kiti. Anaacha hiyo kiti kama iko na waba.
Huyu mweka manze amecha. Ah, wacha.
Unaona?
Story imehappen, nasikia ati watu wana complain mahost wa Kisumu na wana host hizo maklab hawapigi luku. Mahost ni the same same hosts na wako na kiburi. Unaget? Yani as in hawapeani chance ya watu wengine kukam kwa light. Na as much as wao bado hawapeani the quality hosting.
La vida, la vida es un carrusel.
Yeah. Wacha ni introduce podcast, you know?
Yeah, introduce.
Ama unaweza taka kuintroduce leo?
Introduce, introduce.
Introduce. Yeah, fam, what up, fam? Welcome to UPUZy Podcast. It's another episode of UPUZy Podcast.
Support. Na hii nyingine ya Kikenya.
Kidogo niseme Upuzi Podcast, lakini it is what it is.
Si tuko dumo. Inakubalika. Hiyo ni sembeteng ya huku.
Manze leo nimeamua all black manze.
Muhimu.
Juu tunalia Kenya manze. Unajua black inakuanga ya kumon.
Manze tunamon sana.
Sio kumon.
Jana kitu tume experience.
Ilikuwa noma.
Na vile sasa tulikuwa hapo Mboka hapo hivyo tao. Tulikuwa tumewekewa screen nyingine big hapo mbele ya KCB Bank.
Manze, Nimeona HB manze ndio kwanza wame lead kwa competition, nasikia kwa hiyo open screen manze. Hawa wasee manze walikuwa wameorganiziwa na gavana wao mbaya.
Wewe unasema aje tao, hapo tao CBD.
Though pia wetu hakulalisha.
Kulikuwa kumechrome manze. Kulikuwa kumechrome.
Kumechrome mbaya.
Hiyo Nairobi Road kutoka hivyo, hiyo Nairobi Road ikikuja hivi uingie hivyo tao. Ilikuwa imechrome mbaya hapo along Kisumu Boys.
Ilikuwa imechrome.
Kisumu Boys, kulikuwa kumechrome.
Manze, jo story hii episode bana ni all about Kenya and Kenya alone, man.
Kenya tu.
Kenya and Kenya alone, man. Jo story, ebu watch hii nini? Hii video of the week.
Kijana sasa.
Yo, what's good, bro?
Vipi kijana, una diglo?
I'm sure, bro.
Ya sisi ndo watoto wa Ngogi Genje, ukileta ujinga tunakudinya.
Huh?
Tunakudinya, sisi ndo watoto wa Ngogi Genje, Ngogi Genje.
Bro, you're not from Kenya, bro.
Sisi ndo wa Kenya, watoto wa ghetto.
Bro, you're not from Kenya, bro.
Watoto wa ghetto, ukileta ujinga tuna una diglo. Una diglo.
What that is? Bro, yo, yo, come down, bro.
Una diglo do. Sisi ndo watoto wa Kenya, ukileta ujinga tuna nini? Tunakudinya.
Huh?
Na ukileta wale mademu tunapeleka kwa tandeko, tunapiga madega.
But that's not, bro, that's not Swahili, bro.
Mabega tunawaleta kandengo. Hii ndio inaitwa sheng, sio Kiswahili yako.
Huh? Bro, unaongea nini, bro?
Tunakula nini? Unajua tunakula, tunaita miraa.
Ni nini?
Tunakula miraa. Sisi ndio wa Kenya.
Come on, bro.
Nikupigia zangu za Kenya. Hata tunajua. Bing bang bing bang bing bang bang.
Bro.
Sisi ndio watoto wa Kenya, una diglo.
Nah, bro, you gotta leave, bro.
Yami tu diglo this way or that way.
Nah, diglu kule vile.
Diglo nyuma.
Nyuma.
Takudinya.
What?
Unajua hizi wewe? Unajua hizi dogo?
No, no, bro.
Sisi ndo wa Kenya.
Nah, just leave, bro.
Una diglo dogo? Unaniongelesha vibaya ujue. Nitakuua by the way.
Nah, leave, nigga. Fuck you, man.
Mimi ni YouTuber.
Hapo kwa mimi ni YouTuber ndiye alikuwa ameacha mimi ni YouTuber, mimi ni YouTuber. Wewe jamaa alikuwa ati sisi wa Kenya.
Wewe walikuwa
Kwani wase wa gani, wase wako na picture gani ya wa Kenya manze?
Wakenya saizi.
Unajua venye nilianza hiyo video ati sisi ni wa Kenya sijui ni utakudinya.
Ndio,
Manze nikajua.
Siku hizi Wakenya
Wase wako na different picture by the Kenya. So unajua tunakuanga very rough.
Mbaya sana.
Natakangi jokes manze.
Mbaya, yani tunakuwa tumeinfluence the rest of Africa. Na shughuli tunapiga.
Bana, ukali yetu ilikuwaje kwa hii game ya jana manze? Ukali yetu ilikuwa wapi?
Hii game jana walituonea tu, walituonea. Tulikuwa tumeshapiga wale wasee tu one.
Je, niliona video fulani, sijui kama uliona.
Wanakataa hiyo si bao. Ikabidi tu tumewaachia pia sisi wase pia tunapenda kupigania vitu zingine haziko.
Niliona Mike Sonko amelia mbaya. Uliona hiyo video?
Mike Sonko alikuwa amelia hadi
Nikaa alikuwa kijana mzee alikuwa amekelea bet mbaya.
alikuwa amelia hadi anasema ati amelia hadi mdomo wake ikage.
Unalia nini?
Mdomo wake inafanana na Pudesh. Inafanana na Pogi.
Ni kama alikuwa amewekelea bet ingine big, si ndio?
Alikuwa pia na reward yao hapo hivyo. Nilikuwa nasikia alikuwa pia na reward yao hapo.
Si unaweza pata mimi unajua at some point nilikuja kupicture maybe alikuwa analia juu alikuwa hiyo reward alikuwa wape ilikuwa itokane na beti na alikuwa amewekea, una get?
Yaani Alikuwa ameshaaminia vijana juu last time unajua hawako disappoint bila alikuwa amesema hawako disappoint.
Sasa kamilia vijana watawakilisha. Akajua vijana wata represent.
This time pia vijana walikuwa wamedeliver, lakini sasa unajua hitilafu moja mbili tatu hivi manze.
Bana jo.
Ikabidi tena manze tumebaki.
Lakini nilisikia Wakenya wamesema ati tuko sawa, as you know, the good thing, unajua kuna hii vita ya Tanzania na Kenya.
Mbaya.
Wao nasikia walishindwa kurudisha bao moja, walipigwa bao moja manze wakashindwa kuirudisha.
Jamu, lakini unajua Tanzania walikuwa na chance mingi za kutinga.
Na kwa hiyo wako.
Kutinga mabao. Hawana tu.
Game yao ilikuwa rahisi lakini walishindwa kurepresent.
Game yao ilikuwa rahisi lakini sasa ilibidi wametingwa tu hiyo jamu. But walikuwa na game BA, but hawakushinda.
Manze. Hakuna kitu kimenibamba kama sasa hizo maskiti zimeanza kutoka ati za Tanzania na Kenya.
Umeelewa?
What?
Tumepigwa mbaya, tumepigwa hitilafu.
Zile ni mad. As in watu wanasema ati yetu at least tulikuwa 1-1, ilikuja kwa penalty and stuff. Lakini watu wengine wanasema ati ni kiburi pia.
At least Ati at least sisi tulijikaza tukaenda tena.
Na tulirudisha hiyo game, tulirudisha bao.
Tulikuwa tumeshinda tu, ni venye. Ni venye tu manze, ni venye. Huyo referee manze. Huyo referee manze.
Uliwatch hiyo game yote?
Hiyo game yote sikuwa nimecheki. Sasa nilikuwa nimecheki game hivi manze nikanibo.
Ukaenda mashughuli.
Vile refa alianza kujifanyia utiaji. Ikanibo. Mimi ni wale wasee nikiwatch hivi futa alafu nianze kwenda refa anafanya utiaji, anatoka.
Oh.
Nasema hii ni scripted.
Uski ningewatch hiyo game kama sio unajua mtaa yetu bana for the past like 3 1 4 days bana. Nashangaa MCA wa huku sijui tulia tu watu walipiga nani kura man.
Ilikuwa ni raha.
4 days, 5 days, ilikuwa inakaribia one week hatujakuwa na stima. So unajua jana watu walijam. Watu walikuwa wamejam mangware hapo, mafirimbi zimepigwa manzee.
Yeah.
So pia mi nilikuwa hapo hivyo lakini manzee sikujua itaweza kuwa itakuwa. Unajua sisi tunaita pull up vitu ziko serious kabisa.
Mbaya sana.
But before vitu zikuwe serious hawa watu waliwajibika. So time ya game nilikuwa nashughulikia kuogaoga mausafi juu nilikuwa vumbi. Unajua area ilikuwa vumbi tukikimbia hapo mbaya.
Mbaya sana. Nilikuwa nimecheki wasee wamerepresent watu wa mtaa.
Hata manzee usikii kuda ikuchukua hata dakika zingine hata kama 10.
Insecurity pia ilikuwa ni mbaya.
KPLC wamepulo. Kumbe watu walikuwa wanatupima ufala.
Hawa wanapenda mimi nadai nibonge na hawa wasee manze.
Wacha pia something man.
Wanafaa kuwa active na shughuli yao manze. Kitu kama ghetto hapa stima ikipotea, hata tu kona jamo. Mamokoro analia na madenge, unaelewa?
Manze maofisi za watu hiyo days zinakuanga zimejipa.
Ile mnapatia wasee mboka. Hatutaki giza giza kwa ghetto.
Bana jo. Kuna time hao wasee walikuwa wanapita sijui.
Unaelewa? Hata tu siku moja ama siku mbili umenyanyasa wadhi. Mkwe mnapiga hiyo shughuli teke teke.
Mamokoro vibeti zimenyang'anywa mbaya.
Bana ikabidi wameanza wameenda hadi kwa ofisi huko ndo wasee wakawajibu.
Walifika tao.
Walifika mboka.
Walifika tao.
Walifika mboka.
Nauliza hiyo swali na nilisema nilikuwa kwa front line.
Sinakwambia walifika, sinakwambia nakwambia mbogi ilipita hivyo mtaa ya kwangu kwa kipande hivyo juu. Hapo side za Kachoko kipande hivyo juu. Hata ikupita 1 hour, ikupita 1 hour manze.
But unajua ilianzia mtaa yangu. KPLC naona cheki ingie hivi, tuingie hivi.
Nacheki msena nda. Diriba anasema ni huko.
Nilipita hapo hivyo manze nikapata wanapiga shughuli nikasema manze jobs zilikuwa zimelala. Mtu wa bucha alianza manze strategy ya kukula nyama zake pole pole juu ingemharibikia.
Ilibidi wapige shughuli. Sasa hiyo ndio sasa shughuli sasa msaki kama hadi wewe kama msawabucha lazima tumkatie nyake bigi.
Beze kuna hustle zingine huwezi ingia manze hivi hivi.
Kuna sehemu zingine ni risky.
Kama hujajipanga ati ile umechukua 4-1-1 ground iko aje and stuff.
Like hapa mboka hivi mambo na nari inafaa ikuwe efficient manze. Ikipotea inafaa kuwa imerudishwa hiyo immediately.
Immediately. Bana jo.
Vitu mingi huwa zinaenda zina lag nyuma.
So unajiuliza like hiyo 5 days unajua imekuwa ikipotea hadi kwa market yetu and stuff. So market hao watu wa butcher sasa wamekuwa kiduaje? Ndio nakwambia kuna hustle zingine huwezi ingia kama ya hoteli, unajua hoteli, butcher, hizi vitu za keroma keroma.
Keroma keroma ni complicated.
Kama una market yako steady, steady market. Ay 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 ay.
Wewe utabidi umedishi keroma ama umeita mabro zako.
Itabidi manze umemaliza hivi kajioni manze umeingia kwa keroma yako umeanza kuzidishi.
Itabidi umeita familia idishi.
Manze. Kwa story ya hiyo keroma kuna time back then nilisikianga unajua hii style na unaweza kuwa na ka event hivi, uamue kupanga event ni nini ati oh umetafuta catering, umetafuta sijui nini. Unajua event kuipanga ni ina take a lot, una get eh?
Inataka lot.
So kuna event ili happening hapa Kisumu. Huyu jamaa organizer alikuwa tu ameamini. Unajua kuna wale maorganizer wanaamini hata kama hawajaekelea kazi sana watu watakaa, una get?
Mbaya.
So ilikuwa event fulani ili happen hapa Inaitwa ni social, ilikuwa social I think.
Social
So organizer akaenda kwa watu fulani wakata. Akamwambia, "Oya manzee, kuna event niko nayo this and this date manzee, na nataka mpull up, eh?" Na deal ilikuwa hawa si wakuje wauze food yao, sio haikuwa ati design yake atanunua food from them. Ilikuwa jamaa kuja au watu wa catering wakuje wa present food zao, wauze uze food zao juu kuna atakuwa na wageni wengi. So huyu jamaa akakuja akawaulizia like, watu watakuwa kama wangapi hivi, eh? Wase watakuja kama wangapi? Unajua as a organizer lazima ujue the numbers unaenda kukuwa nao, si ndio? So huyu jamaa akamwambia, "Manze, we mkuje na keroma buda.
Wakuja na keroma.
Mimi nikiorganize event bana, si ati watu wanakuja watu 20 ama 30.
Wapull up, wapull up.
Watu wanakuja over thou. Yani at the least amount I expect ni thou the least."
Nita.
Hey! So unajua huyu jamaa ni jamaa investor, yani as in business people bana, wanakuwa watu ni kujituma tu. Kama uja employer bana, lazima ujitume. At that point hakuwa na do. So unajua pale story ina kafanya hakuwa na do. Akaamua ashike loan. Unajua akashika loan ya do ngapi? 80 Gs. Si ni event kubwa bro, ni event kubwa.
80 Gs bro. Mimi hata 20 Gs siwezi chukua loan buda.
Si ni event kubwa. Wewe kumbuka umeambiwa na alafu unajua kuna hawa Kisumu iko na mainfluencer wengine, Kisumu naye we are, as much as we growing, mainfluencer wa Kisumu kuanga na oporo sana.
Hata ikiwa ni siwezi risk na pesa ya loan. Si
Unaweza dhani anaweza kuchocha.
kijana alishika 80K.
Mtu amekwambia bana watu wanaweza kuja, least people ni 1000, meaning most people wanaweza kuwa kitu kama hata 1000 plus, yani hata 5 Gs plus. Kufeed watu 5000 bro sio rahisi msee. Hata 1000 tu sio rahisi.
Pia kukopa loan, kukopa 80K bro.
Sasa unajua alikuwa anajua ni boys wake, ako guaranteed mbaya.
Sio rahisi bro.
Hii ni do inarudi mapema.
Kuna hiyo biashara ya loan.
Hii ni do inarudi morning nikicheki.
Unajua mimi kwanza, mimi unajua kama mimi kama youth man, mimi naweza advise my youth man wenzangu manze, usishike loan kama unadai kuanza biz.
Wasishike loan. Lakini wasi wana grow na loan bro.
Acha kugrow na loan. Loan si kitu unaweza grow nayo bro.
Wasi wana grow na loan bro.
Maybe uniambie unataka kuinvest big.
But iko na maneno mingi.
Ukitaka kuinvest big, ukitaka kuinvest kama una plan nyingine BA.
Maneno ya loan ni ngumu kama una plan.
Ndio maana nakwambia youth man, sijasema ati wasichukue, nimesema kama youth man wasichukue maloan.
Wachukue tu maloan ni nini? Wasichukue maloan.
Wasichukue loan.
So unajua story kapenaje? Mama akashika deni ya 80, akashika loan ya 80,000 juu alikuwa ako sure. So unajua my ingredients ni nini pia ni expensive, eh?
Lazima vitu zikuwe bei.
Sasa akashika 80,000 akijua profit zitarudi ni mingi. Hiyo 80,000 manzee ilikuwa kidogo kwa profit alikuwa amepicture kwa watu hata thao tu kama ni least people. So usikii imefika the D-Day, wanaitaka the D-Day, si ndio? Imefika the D-Day hapo, siku ya sherehe.
Siku ya sherehe, mpito mpito.
Organizer kwanza amemwambia, "Manze wewe kwanza hata mkuje mapema machon time bana.
Mwanze shughuli, mwanze shagla shagla.
Hao watu wa morning wasiingie event bana, wakose ati masmocha zizuizi hapa around, eh." So unajua kama mtu akata akapanga panga, akashika loan, akanunua hizo vitu.
Kiroma tu.
Unajua ma food stuff za kubamba manze hao watu corporate people. Ni something of quality. Huwezi wapea food hivi hivi, so get. Mtu akata akafanya fanya zake zake nini nini, wameingia morning wakapanga panga shughuli. Uski imefika 10. Hiyo ni morning. Wasi bado waingii, wasi wameingia tu ni wale waliorganize event, wameingia wamekakaa. Unajua kuna ile kama nyinyi mna organize event lazima mpange.
Mpange.
Mdogo mdogo imefika midday, wasi wamecalculate hata kufika ni around chwani. Chwani msee.
Niche.
Nich. Na jamaa amechukua loan ya na hii food.
Blanda.
Amechukua loan na angeuza hii food yote ingeleta double the. Na alikuwa anapiga hesabu ya the least people hii thao, hakuwa anataka hata kupiga hesabu ya wase wengi.
Alikuwa amepisha piga mahesabu.
Juu ukichukua uski imefika kajioni. Wase walikuja event sijui kama ni wengi, ilikuwa Rwabe. Nasikia hata alikuwa ameuza food, kama ameuza sana ilikuwa imeuza ya kitu 5000. 5000 peke yake.
Hiyo wase unajua pia wase kuna wase kawa wase wamemuka. Unaweza pata tu ni wale wase wa chapo na supu.
Ai, unadhani lawama sana fa aeke nani?
Wale wase wa chapo na supu.
Chapo dondo, chapo dondo jo.
Kama na chapo dondo kaa naku mazee wewe utadishi.
Wacha tutakula nje, tutakuja ile nje ya compound hapo hivyo.
Utadishi nje.
So ika happen manze, later on, unajua story ilikuja kuni hit saa ngapi, eh? Later on ndo tumeshtuliwa, unajua kuna wale watu wanajua watu. Ndio tumekuja kudungia watu, "Oe bana, iteni watu wakuja wakule hii food itaharibika." Ati nani?
Walita wadhi.
Si ilibidi. Sasa food ya 80K utapeleka wapi mse?
Anaku. Hata uzirudi nayo kwa uzirudi nayo kejani.
Ah, mse. Wakaanza, "Oh, kama unajua children's home manze, kama unajua children's home yote manze tutaje, tulete food for free." Ilibidi ameenda loss.
Loss ya 80 Gs. Kumbuka sasa ni
Na nikali kwa amenunua mbuzi kadhaa.
Nyama hapo, manze kani smocha, kani chapati.
Au place ya Nyake Kani place ya Nyake hapo nafaa kunitaja.
Wase wa chapo wako hapo inadi.
Ungenitaja.
Ah, manze nilikuwa hiyo time nilipin maboys wangu wengine. Sijui ulikuwa wapi hiyo day.
Damn. Damn.
Ilikuwa manze mwende mdishi za for free na una dishi lakini mtu ameona kusa food. Amejaa, anaweza hata kupiga vita. Anakupea bro songa bana.
Alikuwa ame-expect kupata ma clients, but amepata ma scavenger.
Ah, bro. Kuna wase ufaka bana.
Amepata ma scavenger wamekuja na ubaya, yani ni kubash tu na kuna mdifu yake hadi unakuja addition.
Lakini ukiona bana jo. Ilikuwa once.
Ilikuwa
So imagine investment ume do kitu kama hiyo.
So investment kaza loan manze.
Ililala.
Mtu asiwahi risk na loan. Naambia for free manze.
Kitu huko guaranteed.
Usiwahi kuwa unataka kuanza biz na loan. Juu biz ni risky.
Lakini unadhani nani ako to blame hapo?
Unajua biz Hapo ni huyo jamaa alienda kukopa loan ya 8 ndio to blame.
Sio mwana organizer.
Mwezi niambia.
Bro, umenishow manzi.
Bana bro, bana.
Sikia, umenishow unaenda kuwa na wasee thao watanunua food. Na hao ni wase corporate people bro, watakununua food bana.
Corporate people kwani hawa jango umeona kama kwani hawa majango wako anajua ati ako anajua huyu jamaa anakuja.
Si mimi nakutrust. Wewe ni mimi ni boys wako, mimi ni mtu wa kata.
Mimi siwezi kutrust mtu. Mimi like mimi nilifunza never trust anybody.
Na wewe ni boys wangu kwa na event.
Kuna story na gwala, story na do.
Ai mse. So story kama hiyo ungedua je kama ungekuwa mse wa kata?
Story na do. Story na do say trust msee manze.
Huh?
Inaweza kukubackfire, inaweza backfire. Kitu kama loan kwanza.
Ai man. Huh?
Unajua vile wase wa loan wanahanda wadhiba na hapa nje.
Noma, nilisikia story ingine ati hawa watu wa nduthi.
Kuna mavida kadhaa
Ati walikuwa kuzia nduthi bana, ikifika time fulani wakiona kukaribia kumaliza maliza hivi, wanapeana forward one, huku kijana karibu kumaliza hiyo nduthi, hebu tumraundie.
temo umeweka karibu kumada. Bana, nilisikia riba kaa hiyo bana.
Ulisikia story kama hiyo? Those sijui kama ni real, but hizi ni story za jaba tulikuwa tunapiga base.
Nilisikia riba kaa hiyo. Sasa kuna day fulani huyu moro wetu alikuwa amepata ajali Yobra. Manzi hiyo day sasa tulikuwa tumeenda kumcheki. Sasa huyo ndio usikii sasa tumekutana na anko yake hapo na boys fulani. Tumekaa huku nje sasa tunapiga piga mariba. Unasikia huyu boys, unajua hiyo tuko ward hiyo ya accident ya wase wase Ma damage mbaya.
Sasa wamepata ma damage dead.
Unasikia tu kuna jambo fulani pale ana sura lakini anatembea tu bado. Tukasema ati senke tumefanya hivyo mjamaa.
Lakini mimi nasema heri sura itoke bro, teka mask, lakini si ati njwanga alikati.
Senke tumefanya hivyo mjamaa.
Umesikia ati alikatika njwanga. Ay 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 ay. Hiyo si ni dedi, hiyo si ni dedi bana.
Hapo hata kama uko na ganji huwezi piga.
Hiyo si ni dedi manze. Ati
Sasa usikii kitu huyu jamaa alikuwa anatuchanua. Anatuchanuaje? Anatuchanua ati shughuli imemleta hapo, bro yake alikuwa amebondwa vibaya. Na tukamuuliza, kwani rada ni gani? Sema asa usikii walikuwa hivyo side za hizi side za Ahero huko. Huyo jamaa sasa alikuwa na senke, alikuwa na Honda fulani na ni alone. Sasa alikuwa hizi side za Ahero. Sasa kuna jamaa alikuwa anataka kutolewa Ahero, waletwe hadi Rabuor. Si Rabuor alafu Ahero. Sasa alikuwa anataka kutolewa Ahero ndio Rabuor.
Na ni maboys wa boys.
So ni maboys wa boys.
Ilikuwa masaa ngapi hivi?
Ai, ilielekea magizgiz.
Magizgiz.
Alafu pia walikuwa wanatoa do.
Biza magizgiz umebeba wanaume wawili.
Walikuwa pia wanatoa dobi.
Oh, dobi.
Dobi, like ni wasee tu unaweza cheki tu hawa wasee wako tu wamedress.
Hawa wako kichele, hawa wana mambo mingi hawa.
Wamedress BA wako kichele. Maybe tuna wasee wa sherehe. Nataka tu kudropiwa fulani wanipatie hii nikule hii kichele.
Ndio.
Sasa usikii boys akawabeba kwa senke yake. Mwenye ako karibu kumada kukanjana. Dogo dogo tu kalesa kalesa kalesa. Ikafika kichwe fulani. Akamwambia weka hapa ninyore.
Tuingize kwa hiyo kona brother.
Hebu niingize hapa ninyore bana.
Nini?
Nimekunywa pombe sana bana. Na venye nimenywa kutei bana.
Acha nikoje hapa kando.
Nasikia tu kunyora, si uninyeke hapo hivyo. Jamaa sekunde tu lembe tu tafadhali.
Sekunde mbili. Akacha mwingine amekaa kwa nduthi.
Wacha wapi?
Mama watu wameshuka chini wameenda kunyora.
Sasa wameenda wametoka hivi kwa barabara wameenda hivi nje ya barabara wanataka kunini? Place shughuli bia, hakuna msee, hakuna nini, hakuna ndai inatoka huko ama huko.
Kunyora.
Kama hata ndai kutoka huko utapata kama shamaliza shughuli ni magizgiz hakuna Wezi ona cribs buda, ni land tu.
Na pia ni magizgiz. Saa ofisi ya wase.
Wezi ona msee. Usikii huyu jamaa alishandwa tu. Pigwa tu nyongolo hapo kwa bike.
Walimada ama ni ile kumbiti tu fiti wakamwacha hapa.
Hapo mada walimbiti ile design.
Aseme aambie wengine wanakuwa na tabia kama zao.
Walimpiga design, walimwacha kama kwa walimaututi.
Ah.
Walikuwa wamemwacha kama anazima zima, walikadhani maybe ana dead. Kumbe kijana akasurvive.
Alafu watu walikuwa wamepiga maofficial wanakaa watu serious.
Bana, wanakaa tu watu serious bana.
Hakuna kitu mbaya kama ugandwe na watu wanakaa serious bana.
So si boys ananiambia wamepigwa, walikuwa wamesema wamepiga menje, walikuwa wametoa traka kwa nduthi na kampuni ilikuwa imewapigia ati Sasa wamepiga asubuhi yote tumekuwa nao kitu 30 minutes ago, ananiambia wamepiga wase wa Nsenke menje, wanauliza ati huyu kijana wetu alikuwa
Ah. Vibaya.
amefanywa vibaya, na kuna vile tunauliza ndio yake ilikuwa imechukuliwa na ilikuwa iko na tracker.
Saizi anakutrack.
Mnaweza track. Wanasema tulikuwa tunataka kupiga tu kunotify sijui nini nianza kuwapanga. Wakaja tu hapa tumetoka kwa wale.
Ni watu sasa even hizo stories zilikuja kwa
Juu tracker kizima ilikuwa nafaa kwa wamekupigia menje. Inakuwaje wewe unampigia menje ndo aku.
Oh, sasa kitu ilikuja kujua watu wakaanza kusema ati ni wao wanaibia wasee. Ni hiyo design ilikuwa na delay delay alafu tunapata.
Hawa sema
But in real sense kama bado ni mpya,
mbaya. Umeshakanjana manze, umefika hata 10K ndo umalize shughuli yako bana, na bado senke bado ni mpya.
you mad.
Bana huyu jamaa analipaje tena?
Pigwa nyongo lapo mbaya inarudi kwa kampuni.
Unasakwa.
Eh.
Unasakwa. Unapewa token kiasi alafu unavunjwa.
Eh. So far hizi manduthi za stima zimejaa mtaa mazee.
Nduthi za nare ni
Hazina kelele, ni manzuim. Kama una cheat mtu wako anaingia tu pole pole.
yani nai.
Anakupata tu hapo vizuri, unasikia tu kisu ya haga.
Unajua hiyo at least hiyo ni silent. Yaani iko tu silent, yaani semi shit.
I save shit, I report. Unakuja smooth.
Smooth yani. Nimeona ni ndio nilikuwa nimesikia hiyo nduthi za nare. So nilikuwa nimesikia president akisema, Ruto akisema ati hizi senke wasa wanaenda kushikana 9500 na daily na monthly installment watoto watakuwa wanalipa 150 shillings.
Wewe wacha. Ah, wacha, wacha, wacha. Hiyo ni affordable.
Usikie kijana, usikie sasa kijana alikuwa amesema acha aenda asikizie hii riba kama ni ukweli kwa ofisi huko Kenton, nilikuwa nimeenda Kenton Square huko hivyo.
Hiyo ni kwani ni affordable nduthi. Oh, uliamua ufike fike juu ushike nduthi yako safi na wanchepe daily.
Sasa nikaenda kwa hiyo building, nikapiga nikaenda tu hapo hivyo kwa hiyo shop.
Wewe umekuona wajui story ya huko kwa kile. Wewe umekuja na story ya Prezo.
Mimi nimekuja na story yangu manze na Prezo na ganji, na ganji nimeshajipanga vile nataka kulipa lipa hii, kulipa hii do.
Ya Prezo, ya Prezo alibonga. Hiyo do.
Siki kufika huko ba.
Kutoka hapo story yako ilikuwa unatoka hapo na nduthi hiyo day.
Natoka hapo na senke, nishabeba hadi ID.
Hiyo day unatoka na nduthi.
Nishabeba hadi ID manze.
Transaction ni nini nini urudi home na nduthi.
Transaction teke teke, nione vile wananiambia, wanifunze vile inafanywa nini nini.
Kwa new nduthi owner.
Usikii vile nilifika pale wananiambia ati senke ni 25K deposit. Deposit.
Hapo kuna kinai G's mbele nyuma wazee. Ya kuwekelea hapo hivyo ufanye mambo yako anchepe yao pate daily.
Kijana ako pale, kijana nilikuwa na kapa 10 kwa M-Pesa.
Za nduthi hizo za ulikuwa umeamua hii umeachilia kwa bike.
Nilikuwa nimesema niwapatie 9500 na transaction hapo nini.
Nini nini ukirudi ya kucharge hapo hivyo kando mazee ndio rudi mtaa.
Alafu nibaki na do fulani ya kucharge hapo kando, alafu bado niende nidishi kidogo.
Ndio rudi umeshiba mtaa na bike yako.
Ndio nirudi kama na kabike kangu nikikasukuma tu dogo dogo. Nilikuwa disappointed manze. Nilikuwa disappointed. So ski daily, so ski monthly installment hata si ati 150.
So ukaji-explain aje? Ni ngapi?
Ni 600 bob manze.
600.
Hey time.
Acha uongo. Hizi za tene zilikuwa ngata 3 so installment za fuel.
Bana.
Sasa nare ni expect daily.
Nikasema heri nishike tu ya ngede.
Wala hiyo story yako ni kweli.
Heri nishike tu ya ngede.
Ni 6 daily.
Ai.
6 daily sio wamekunyang'anya mapema. Imefika kitu 20,000. Ah, wamekuja pikipiki yao mazee, jamaa amekaa siku tatu hajalipa 600 bana.
Mimi nimedhani president amesema daily installment ni 150 bana.
Noma. Hiyo day hivyo ilikuwa kuja hapa hivi tu tuende lap ingine refu sana hapa hivi.
Month. Tupige lap tufike Dunga kidogo tukule ngege bana.
Nikucharge tu, nikucharge tu. Nikucharge tu kusonga songa.
Wapi? Ilibidi do imerudi imefanya shughuli nengi. Hiyo ingeweza.
So ulimuit nani aje azi ndio utaka kwa ofisi.
Nilimwambia, nilimuuliza, si nimesikia nilikuwa nimeona manini fulani hapa hivi, nilikuwa nimeona wametoa maposta fulani na Prezo. Walikuwa wameandika 9500, 150 daily installment.
Iko aje tena bana?
Nikasema we, hapa hii shughuli imeenda na BA, inaweza shika. Nilikuwa napiga shughuli.
Yako tu fulani eh.
Nilikuwa tu napiga tu shughuli yangu tu kama hata nikufanya route mbili tatu hivi, then narudi relax.
Yeah, shughuli mingi tu za mwanaume.
Shughuli tu mingi mingi za kijana huwezi jua. But hiyo senke ingepata ingejua. But
Ingejua shughuli kusema nini?
sasa ilienda.
Like una prefer una feel kuna difference ya hizi za nare na as in kuna vile imesaidia tangu zikuje.
Wacha niseme
Kuna ile unaweza sema ati hizi imesaidia sana.
kusaidia nayo imesaidia na environmental pollution, unaelewa?
Ai wapi?
Ni less, ina pollute environment less, unaelewa? Kulingana na hizi zinatoa smoke.
Umekuwa serious all of a sudden.
Hapo nayo na unaelewa?
Umeingia mana pollution nini?
Hapo
Umeingia hivi kidogo mazee ni
Bado ukitaka ngede unataka kwenda nayo long distance, kama wewe ni msee unapenda majani za far, maybe unapenda kwenda Sharks, maybe unadai kwenda na Senke, ama wewe ni msee unadai tembea tu na mama kwa Senke, unaelewa? Uchukue tu ya ngede.
Huyu imagine inaweza kuwa imesave design, unatoka hapo umefika Nax, una charge.
Kusave naye bana, huwezi toka na hiyo, huwezi niambie tuko hapa Udhumo na unataka maybe unataka kwenda mtaani huko Busia.
There's unakula kula una charge.
Unadai kwenda na hiyo nini? Utagwama kwa barabara buda. Utasukuma.
Umesema mtaangu kwa Busia for the viewers wajue ama Luya.
Wasibade wasicheze kijana.
Unajua kijana ni fire.
Wasicheze kijana. Kijana ni fire.
Kijana ni fire wazee, wanafaa wajue in advance bana.
Kijana ni fire. Utakunda kwe mja Busia alafu ndo uingie hivyo UG. Manze. So hiyo unasikia kama hiyo ya Nare, hiyo ya Nare.
Hakuna kitu mbaya.
Buda hata unaweza fika tu hapa, unaweza fika wapi? Niseme Ugunja kweli, unaweza fika Ugunja kweli.
Kwani haziendi far?
Kwani hiyo bei ni za nini?
Bea nasikia inashika moto buda.
Kwani unasema
Blanda ni ile unajua mimi na feel the only disadvantage ni ile huwezi toka time unataka kutoka. Design kama imeisha moto. Unajua fuel unaweza hata isukuma sukuma uende wekee fuel na utoke hiyo time.
fuel advantage ya fuel ya ngede ni there are too many petrol station.
Hiyo ndio advantage.
Yaani unaweza kutoka tu hapo upate petrol station iko tu pale tu. Iko tu hapo hata rural ziko tu.
Zimejisunda sunda tu hapo.
Zimejisunda sunda tu ziko most. But saa bea bana utapata wapi bea inengi? Ukitaka
Kwani hiyo kitu una change bea? Si nadhani pali kuna stima tu ni socket unaenda unaingiza tu.
unaweza kuna fulani sijui unabadilisha bea, kuna fulani una charge bea.
Kama una charge simu. Aya, watu wananunua kubadilisha bei wapige hesabu.
Sasa wewe bado unaweza maybe ni waseme hiyo bei kwa hiyo hizo petrol stations kukuwe na place wanaweza charge hizo vitu na zikuwe zinachajiwa, inachajiwa in 5 minutes imejaa ama in 2 minutes ishajaa hiyo bei imejaa.
Ile wachukua fuel. In 5 minutes ishaja. Yes, sio story ya tena za kungoja tiwana aka simu. Inaidungwa hivi inajaza moto.
Hiyo noma bana, hiyo siwezi fika place naenda in time bana.
In time manze umeshika una charge kitu 1 hour tena ndio uendelee na another.
Unaweza kuwa unaongoja shughuli bana na shufiki shughuli.
Hey man. Jio story bana, watu wa nduthi udinyana bana, wao ndio gonge wasema wife. Kwani siri ni gani watu wa nduthi ba?
Wazee wa nduthi wanaanga watari.
Bana ni lugha wanajifunza kwa njia ama ni nini?
Kuna riba fulani nilikuwa nimesikia kwa manguna fulani wakipiga day fulani. Nikasema fuck man. Bwana wazee wa nduthi wanasikinga tu hivi jioni.
For a chick manze mademu wote hata keki keki. Utasikia kwa list ya watu wa mawafinya, mtu wa nduthi atakosa hapo.
Mzee wa nduthi hawezi kosa.
Siri ni gani watu wa nduthi?
Hawezi kosa.
What's the charm man?
So ski kuna boys fulani wa Senke alikuwa na bebianga buda fulani wife. So huyu buda ndo alikuwa anasema hiyo riba. Like hakuwa na expect kupata msee wa nduthi anamgongea.
Jamaa mgonge.
Yaani yeye anapigia msee wa nduthi anakuja na mtoa makejani. Yeye anampeleka wera na bado jioni yeye anampigia anakuja kumrudisha.
Kumchukua majioni.
Yaani alikuwa anasema alikuwa very close, yani anapeleka wife wake, anampeleka, anamwambia tu niende uniletee ile kitu niletee kwa nyumba, unaelewa?
Alikuwa very close na huyo msee wa nduthi mbaya. Na anamrudisha.
Hiyo trust hiyo nini. Sasa usikii sasa huyu jamaa alikuwa anapelekwa wera, alafu kuna vile mzee wa nduthi sio walikuja je wakalink na huyo wife wake wakakuwa in a relationship. Sasa usikii vile alikuwa anapelekanga huyu jango. Yeye alikuwa anarudi kijana anakaa na hadi time ule anampigia anamwambia, ai, ule jamaa anataka kumdungia.
Sasa kitu ilikuwa na advantage, anajua jamaa pali yako. Yeye ndiye atamdungia anakuja kumtoa.
Ule jamaa anamdungia ameanza ati kuja
Kitu nilitoe. Sana anajua time anamaliza game. Ay, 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 ay.
Yaani ilikuwa tu smooth, smooth, smooth until place mtu yeye anakam anakuja.
But how I say should change.
Anapata huyu mtu yako nani na yeye?
Next minute unapata unalindia mse wa nduthi.
Anapata huyu mtu hii.
Ndi mse wa nduthi, anapata mtu wa nduthi kiplani.
Alikuwa nani tena yeye
Unapata hii mapua, hii mapua, hii mapua si ya familia yetu.
Na huyu jamaa amekuwa huyu jamaa kwa kigongea hiyo pongi hiyo time yote bro. Wewe unaweza duni.
Na hawa sasa ni kubwa.
Wase wa nduthi upanga na kwanza kuna mwingine nilikuwa nasikia anasema wase wa nduthi wanakuwa na tabia nyingine mbaya.
Manzia wase. Hawa si uko gani?
Wanachukua denge, si maybe wanakupeleka ruti fulani, kama wewe ni ayela ingine, ayela ameweza. Wanakupitisha place bumpy bumpy. Unaelewa?
Nasikia kurusha jegi hivi.
Kurusha jegi na kupiga pudesha hapo kwa hiyo kiti. Anaacha hiyo kiti kama iko na waba.
Huyu mweka manzia amecha.
Unajua?
Wacha. Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali manzee. Baba na wazee wamempiga distance lakini amededi hapo manual bar.
Hata kama ulikuwa umemtoa rawe, umempikisha pikisha hizo mabamp.
Bumps. Kwanza pata zile za zina trrr.
Nikaa kivibrator Si ndio nakwambia, nikaa kivibrator hii Imemweka.
Unajua zile trrr, zile ziko kama nne ndogo ndogo. Kame vibrate kakifika huko kanataka.
By the time amefika mtaani akamwambia si uingie hivi ndani kunywa hata chai.
Sasa wengi wapigianga kwa hao clients.
Ai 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 ai. Si nimehesabu tu, mbona upite lami na kuna shughuli inaweza kurahisishia kazi.
Ay, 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 ay.
Client akwambia tu si uingie hivi kwenye tiabe.
So labda tu hiyo tiabe ndio itoe form.
Tiabe inatoanga form. Kwa hiyo kwa
Story weird sana nimeisikia about hizi maneno za shughuli zimetoka kwa marafiki zangu tu wa nduthi. Wao ndio nimesikia hadi msee ati alipark mahali tu wakapiga shughuli kwa. Mimi unajua hiyo gati ya kuconvince ngeos ati oya, hebu tupige hii kitu hapa kando ya road, tuingie kwa hii chuo mtu tu park nduthi tupige.
Una ina
Unajua vile ina take confidence. Saa hizi unaweza show ngeos mazee mfinyane place sio cribs na mpaka imake kama sio demu wako tu.
anaweza
Ni ngumu bro.
ni ngumu manze.
Ni ngumu manze, but
Madem anaweza sema hata bana
unambebaje?
unambeba ufala.
Yeah, man. But sasa ni ufala till you meet watu wa nduthi sasa.
Lala ni ufala. We just have fun. Watu wa nduthi.
Unasikia amempigia si ulisikia ile story ya last time ile ya yule nini? Tunafaa tuweke hiyo picha.
Tunafaa tuweke hiyo
Ile yule Uber driver. Yule bana alipiga kitu bana ndio sasa latest nimekuja kuona hiyo video vizuri.
ule Uber
Lipiga manze huko kwa gari kwa bonnet.
Alikuwa amepiga piga.
Ndio akaipeleka kwa stairs akaimagine what? Hii kitu naiachilia hivi.
Alikuwa anapiga shida ya huyo msee wa Uber alikuwa anadai kumwaga. Angepiga tu kitu na izidi.
Kwa bonnet alipiga juu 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 juu.
Chini.
Kuipeleka kwa stairs akaona fuck sikumwaga man.
Niki.
Hii ni nini?
Bado chani Nikae koroma ilikuwa bie.
Cheki cheki ndio huyo. Acha nimalize malize manze.
Huyo msee wa Uber alikuwa amenimada.
Huyo jamaa alikuwa ameniua manze. Alipiga hesabu sijamwaga.
Sijamwaga jona nataka kurudisha hii kudash. Neja nikanja.
Aje aje.
Neja nikanja.
Manze. Yule ndio unaweza pata kulipa by the way. Ile straight hawezi kumelipa.
Hakulipa. Sasa hiyo ndio ilikuwa sasa shughuli.
Una order lakini ulipa. Akasema hii labda ililipa.
Ai, maybe sign.
Lakini yule jamaa kuwa sharp bana. Lakini sijaribu kusema story yote.
Angeipiga tu ndani ya ndai.
Exactly. Kwa nini anakuja kutoa nje?
Maybe alikuwa anataka feel sensation.
Stairs sensation.
Amekuwa akipiga hiyo shughuli kwa ndai for the longest time.
Alafu kupiga kwa stairs inatesaje kitu ya mtu kwa stairs?
Bana, kumaanisha watu wa Uber ukikuja kukaa tu chini kwa serious tu kama mwanaume.
Sasa ndio nakwambia.
Wewe unajua unaweza bana shtuka wewe ungesaka napenda mauba. Genje.
So meaning Uber sana ni advanced watu wa nduthi.
Genje. Watu wa nduthi advanced.
Uber sana ni watu wa nduthi advanced.
Wameenda shule.
Wale za wako na nyumba mnaweza pakeni wamalizana na wewe, sio si lazima tutafute keja.
Imeenda.
So imagine watu wa Uber wangekuwa na hiyo tabia watu wa nduthi exactly.
Imeenda. Imeenda, hii imeenda.
Ingekuwa imeharibika. Ingekuwa imeharibika mazi.
Imeharibika. Bro, imeharibika.
Unasikia tu kama uko na wife unasikia tu wewe nisisikie maneno ya Uber, ni nduthi. Ni nduthi.
Sasa Uber unajua hata dema ikucheat kwa Uber huwezi jua.
Hauwezi jua.
Juu utaona tu GPS ama maybe una track place fulani.
Ili stop place. Unasikia tu wewe kuna pahali demu wako ali stop for long bana na mtu wa Uber rada.
Au unajua tu au amebeba amempeleka amebeba na muongoja ama nini.
Ai.
Hiyo ni risky.
Lakini ni form bana, vijana wacha wasikie fit.
Vijana wana enjoy aje. Unajua saa hiyo saa unajua hiyo saa.
Lakini watu wakatiane bana. Hii maana ya kugongea, mimi siwezi imagine kugongewa bana, unanigongea demu amelewa man. Wacha kunigongea demu amelewa.
Kwa hiyo huyo boys pia rada yake ni gani anaita analawaje demu yake aende alewe. Unajua pia huyo boys pia afikiri.
Stress.
Unajua kupata hakuna stress hapo bro. Demu zinijambia hata kuna stress alienda kulewa. Akafanya aka mistake ati ameji sali mistake.
Alijaribu kuhold.
Hakuna code.
Pombe ilikuwa strong manze. Ange fight pombe. Ange fight pombe. Alijaribu kuhold.
Hakuna hapo kuhold anaku bana.
Anaku kuhold.
Usidanganywe bana. Hiyo ni red flag. Ati demu wako anatoka ati ameenda kulewa TC, ameenda na beshta kama ameenda kulewa tu kwa club. Buda kuna wasee kwa club.
Sasa wacha nikwambie sasa ukitoa dem kwa club una expect aje tabia zake za club?
Acha nikwambie kitu moja. Kwanza nikwambie kwanza demu anaenda kulewa kuna stress hapo juu ya relationship. Ana inabaki amezima hadi kwa bukla. Na unajua ukizima kwa bukla kuna wale mamwere.
Watakufinya kwa buku.
Hata nakubeba na dada kwa keja yake. Unajua hata mangwara ati wow.
Unamkuna pata jamaa hujai meet in life.
Dema na mkati ati umenifanyia nini? Ati ai wewe ai niko wapi? Ati boyfriend wako unaona unafikiria tu dema anafikiria tu le niko na boy
Alafu unapata hao mamwere. Hata kama ako shughuli na utaje boy wako ati wewe umemuita hata Jonte.
anakuita ati yes baby girl.
Anaitika nini? Yes I'm Jonte.
Ni nini ni mimi ni mimi.
Ni nini Jonte? Wewe unacheza.
Ati yes babe do it. Una we.
Anashangaa Jonte kwa nini leo ako different bana.
Jonte leo na mnganazi.
Jonte unaniua leo bana.
Jonte leo na mnganazi.
Na unanuka kiatu leo rada Jonte bana, leo unaunuki maperfumes bana.
Jonte ametulia pale kwa bukla.
Anangoja manguna.
Anangoja hao wa mwisho mwisho, hao wa mwisho mwisho.
Au manguna anapenda kuzima.
Hao kuzima ndio Anaenda kijam na wewe ati babe.
Unazima na anakubeba.
Anakuita hapa hiyo time anakuita babe na babe twende kwa nyumba bana.
Babe kwa nyumba unafanya nini hapa?
Babe mbona unasumbua hivi?
Anahitaji bouncer.
Mpaka mabosi anaambia wanakusaidia kumweka kwa nduthi.
Eish.
By the way, watu wajilinde bana. Mjue pombe pia si ya kucheza nayo bana.
Pombe si ya kucheza nayo bana.
Hapo pombe si ya kucheza.
Mlikatazwa pombe, si pombe inakupiga mapanga le.
Pombe si ya kucheza nayo bana.
But hiyo msee wa Uber, achana nayo.
Ilikuwa imekumada.
Sasa tu ninunue ndai, niko napeleka denga wangu bana.
Story ya kununua ndai manzesi imekuwa noma.
Noma.
Sasa usikii ni jana ndio hizo story za Sammy Boy sasa ndio zimewaka sasa, zimewaka moto sasa. Mpaka kuna jamaa fulani niliona video ati anasema ati alishangaa ametoka Telegram akaona mazee watu wanafanya na rasa.
Kama uso wake
Hadi inakaa hivi mazee. Hiyo stuff utapata wazee watch hiyo video.
Ndio natoka pale Telegram kuona Sammy Boy akiwa anafanya ile mambo yake. Nakuambia comedian sio mtu wa kuanza kujibizana na yeye. Marisiti zimetokea. Sammy Boy ako pale Telegram anapanua mkundu tu ya mtu hivi, yani hivi vitu vile mnaniona hivi. Haki ya Mungu Sammy Boy. Forex. Sasa utaconvince watu kweli ni forex? Aya dada. Halo.
Nilifanya nikatafuta hiyo link kuona the main video. Manzee, mimi nilikuwa nadhani all along hizi vitu tu ni stories tu, ni scam hata mimi walai.
Hii si story ya usisikianga ati story za jaba.
Eh?
Hadi ile time nilikuwa nakwambia kwa the last episode. Ukiona msee ametoa skit, anaongelea kitu fulani alafu msee anateta. Mbona sasa utete? Kama si kitu unapiga.
Oh, alifeel imemtouch ndani sana.
Juu anaipiga.
Kijana nilisikia pia alisema ata go down na wase wanaenda kuangalia hiyo story.
Sasa unaona sasa evidence. Sasa unaona evidence zimetolewa pale, zimemwagwa pale Telegram mbaya. Shughuli kijana anapiga.
Sasa nikwambia, what if ni past yake?
Imebidi hadi past bana, past.
Ah, unafeel amebeba hiyo past yake, amebeba hiyo past yake hadi saa hii.
Sasa unajua hiyo past ndo anatumianga ku destroy nayo. Kama enemy anakudestroy na past.
Umeona hizo video? Umeona hizo videos, the main videos?
Nimecheki hizo videos nimeona main videos zote bro.
Hiyo ni gay shit ama nadhani ilikuwa kutafuta tu do.
Mimi siwezi sema, lakini ukiona kijana anapanua panua hivyo haga mbele ya screen.
Ah.
Hiyo ni shit bana.
Kuna vile anafinyika.
Hiyo. Kuna vile tu anafinyika bana. Hiyo asi bana ilikuwa big bana. Ilikaa ina
Huwezi elewa. Maybe jamaa anazua. Juu hiyo ilikuwa past yake.
kwani kuna msana anaingizanga huko kuna msana anaingizanga huko mguu yake buda.
Unajua wacha. Unajua story funny, eh? Unaweza kila msee by the way building ground yake different. As in ndio kuja kwa moko uta realize msee alianza na maduka.
Huwezi jua vile msee ameomoka.
Ndio mdogo mdogo hizo maduka akakuwa na madoo akajipeleka shule. Siku hizi sasa amefanya kitu alikuwa na dream to be, una get? Kuna wale unasikia alianza wao ameuzauza sijui tumali nini nini, ameplug ikatengeneza do akainvest kwa vitu zake, amekuwa huwezi jua manzee yeye sasa aliamua the available resources ni hizi. Eh? Akaeka kwa akasaka kinyospo fulani wa Mayolo, akaanza kumlipa in dollars manzee akituma hizo mavideo. Sasa hizi okay, maybe anajudgiwa na past yake. What if ni past yake? Sasa hizi hayuko hivyo.
Past lazima iko haunt kama wewe ni msee uko kwa limelight ama uko social media.
Kwa limelight.
Unafaa ukuwe very niseme aje, careful na past yako.
Careful na past yako manze. Eh?
Yani unafaa kuwa umedelete, yani unafaa kuwa na past ingine fit.
Unaweza pata hizo video sio yako na hata hizo video hana haja iko nazo.
Juu ushaona wale wase maybe unataka kuchukua selfie, anakwambia mimi sichukuangi photo, nini, ama unataka kuchukua video na anakwambia hapana jo, hapana.
Hiyo sasa unalinda future.
Analinda future juu huwezi jua kitu. Wase wengine wase kimcheki.
Unaweza linda future udedi hapo hata before your future icome through.
Unajua wase kama hawa wanaangalianga aje? Kuna shughuli inapiga na kuna wase wananitambua, watabonga, wata react.
Kuhusu hiyo riba.
Wata react ati uko na huu jamaa, uko na huu denge bana, huu denge anakuwa anafanyanga shagla fulani bana. Hivi nini, pona unashinda.
Unaweza date dem amefanya OnlyFans. Najua I know you dating, but as in unaweza date dem OnlyFans. Hawezi. Should we skip?
Like niseme tu like sipendi, mimi si mtu jaji.
Unakuwaga judge. Wewe ni mtu upendange hata kusikia, wewe ni mtu upendange hata kusikia past story ya demu wako. Eh?
Sipendi, napenda kusikia bro, napenda kusikia.
Niliona video fulani
Napenda kusikia though, sipendi kusikia zile mambo deep.
So uta limit aje? Uta limit aje na already dem ni storyteller na anataka kupewa story zote na najua wewe ni mtu wake.
Akinipiga tu riba simu nitaisikiza tu, but asiende zile details, asiende zile details.
But u prefer kusikia atakuwa.
Details zingine za utiaji, unaelewa? Unaweza niambia riba but usiniambie riba ati vile alikuwa anapiga shughuli.
Anaweza kudisappoint mbaya, unaweza muona different. Hiyo kitu imenifanyikia for real.
Anamwambia enda kupiga namwambia enda kupiga shughuli basi.
Sisi ame change, ni past.
Amechange ni aje? Past mimi ukiniambia past ya utiaji.
For real, wacha nikwambie, for real past ya girls is affect your current relationship.
Inaweza
Akianza kwa open up since anakutrust.
ndio mademu ako na hiyo weakness. Wanaweza kuambia hata demu anaweza kuambia hata demu anaweza kuambia tu nilicheat jana.
Sasa open up anataka wewe ndio mtu wake. Ah, hiyo nimetoa vita immediately. Mnishike, cheki, mnishike.
Na wewe fala huko unang'amu. Wewe fala umetoka tu hapo malavidavi.
Ah, itakuwa na smile hivi ni jamaa mara moja tumefanya nini?
Ati alafu sema ati sema fanya sema tu ni jokes ati wallahi niko serious.
Cheat aje. Ati na kutrust, you know, relationship ina build na trust.
Ati sasa nakupenda di design na ni mama tu kukuambia.
Ah, kucheat aje bana, kucheat aje. Hizo si ngumi unataka mzee.
Unaweza
But mi si prefer beating. Mi siwezi chapa dem.
adem si wa kuchapa, dem ni kumwambia enda kwenyu.
Dem na kumpiga bare.
Mwambie tu arudi mtaa yake.
Bare moja though.
Bare moja aje.
Bare moja si mbaya.
Akifanya makosa ingine inaeleweka, anafaa kukula tu kibare ama argument ingine tu kidogo, but akifanya tu ile ufala, ile ufala.
Ah. Eh. Just story, wewe ni fan wa movie?
Mimi niko na movie mbaya.
Kuna movie inajiita something. Acha nikumbuke jina. Fatal Seduction.
But
Season 2 imetoka.
nimecheki season 1.
Hmm? Umecheck season 1? Season 2 imetoka. So, jio story unajua kuna yeah, exactly hiyo.
Fatal Seduction ni ile ya South Africa ma? Kitu kaa hiyo.
So unajua kitu funny, wao pia kwa hiyo movie wameleta hizi story za watu kutingwa na kuchapwa before shughuli.
Oh.
Sasa round hii kwa hiyo movie kuna jamaa fulani ni big, ni head of sijui police ama something. Ndio nimeanza kuiwatch. Huyo jamaa alikuwa amefungwa na chapo literally na hizi so jonga hizi vitu za sex za kupiga shughuli hizi ma whips, sijui umefungwa ma nini.
Hizo mawili.
Eh? Bro, hii kuchapwa inakuwa na nini man? Bro, unaweza chapa tu hadi tu mbao tu umechapa tu viboko zimekuwa kali.
Kuna
Eh, hizo umembao.
sasa unajua saa mademu wako na different orgasm.
Kwa hii movie bro, boy ndiye alikuwa anachapwa hadi.
Unaelewa? Boys alikuwa anachapa.
Nika meaning nika kitu ni ya wote.
Ai.
Boy ndiye alikuwa anachapa kwa hii ingine.
Boy ndo anachapa na denge.
Dengeza anachapa boy.
Maybe boys ana feel hivyo.
Ah, unajua mimi na feel kitu haiwezi tutengenezwa bila sababu. What if hujajaribu kuchapwa kwa shughuli ndio sababu hujui kama ni deadly.
Mimi sijidai.
Unaweza uchapwe viboko zako hapo kama
Mimi sijidai mzee, sijidai denge ni chape. Mimi ndo nafaa kuchapa denge.
unaweza utaka umefungwa hapo makamba ni nini?
Mimi ndo nafaa nitinge denge.
Eh.
Juu mimi ndo kabaya. Sasa inakuwaje denge anakutinga?
Si ndio wote kwa experience, si ya mtu yote kwa kinga.
Inakuwaje denge anakutinga? Kumaanisha alikuwa anatinganga hivyo jamaa mwingine.
Zi wewe tunamfunza inafaa ni tingi.
Mimi ndo nafaa kumfunza vile namtinga.
Sio wewe akutinge.
Ananitinga aje?
Eh. But una feel
Maybe nitinge na pingu. Lakini sasa nitinge na hizo ma vitu moja.
Ah, yeah, ile ama demo saa hii mazee siwezi wa trust unitinge.
Maybe nitinge na pingu hivi.
Sasa kutinga hivi next thing ameingia saa live.
Kwa menje.
Live on my umetingwa hapo mazee pata anko amesimama hapa anajaribu tu kustuka na anaenda za hapa.
Alikuwa akwambia, umenicheat.
Anaenda za hapa unajua juu ajua kwa Steve ama atulie mazee.
Akwambia ati umenicheat for long. Hata niangalie hii menje yako ni fingerprint.
Eh, manze, ndio umetingwa hapo kwa bediko.
Ati ukileta tu kwanza mchezo na chopio nini yako. Kwa kwamba yako.
Aya. Huyo mazee nipate tu chance nitoke hapo mazee na mbona different.
Anasema relax.
Usi kwanza amechukua video hapo na wewe mazee. Si amekutinga miguu huko huko, mikono huko na huko juu nadhani game tu ni kwa romantic.
Oh.
Next minute ati welcome to my vlog.
Usikisa nilikuwa naambiwa aje ati kuna madenge wanakinga maboys dawa.
Eh,
Una have sex na nakupea dawa.
ndio.
Unakuwa na kiara ama kitambi ama unanona. Sijui kuna madenge manze
Chill, chill, chill. Mbona wakuwekee dawa ya kutupea kiara na kitambi?
hata nini ya kitambi.
Ndio nini ifanyike?
Hata mimi hadi sikuelewa hiyo riba but aliniambia kuna madenge sasa upiganga hiyo shughuli.
Eh.
Anaweza kutoa na kwa denge anaweza
Eh, manze, mademu anza kwa hivyo laje hivyo. Hatuwekea tu tutembe wewe inakupea kitambi tu. Una realize tu kitambi yako inatoka tu.
ama unanona.
Na yeye ana benefit aje sasa?
Si ana benefit juu sasa wewe utakuwa unacheza cheza vile unacheza.
Oh, in short, ni mademu wako mwana wife wako anakuwekea ndio usiende kucheat nje, unakaa tu unakaa.
Hatuna Hata si wife, hata side chick tu hapa ni za kwa kuwekea tu.
Ndio ubaki tu wake.
Ati ndo baki aje.
Wake, ubaki wake.
Ndo ukae hata udu.
Usipate mdhi. Yes, ndio akudeal na wewe peke yake.
Yes, someone nilisikia nikasema oh my God.
Ah, yeah. Mimi tangu nianze kusikia sijui watu wanaweza kuwekea sijui steel kwa food manze, bora amejam na wewe. Hizo ni story gani? Hujasikia vitu kama hizo?
Yaani story za kumada.
Ah, hiyo ni noma.
Wana kumada.
Keza saizi ni noma. Saizi ni noma. Hata manze nashangaa tu generation ya next itakuwa aje.
Si unachiki hata nilikuwa nimecheki nguna fulani anaitwa Fardosa. Unajua Fardosa kweli?
Bado sijasikiza story.
Haujui Fardosa buda?
Nipeleke ya 411.
Watching news buda.
Zinakwanga updated lakini labda Fardosa ni hapa a few minutes ago bana sijakuwa on man.
Fardosa ni mokoro fulani, ni 30 years.
30 years.
Ako na 30 years, ako na wakidi watatu ama wawili. Nadhani watatu. Anasema anatoka Turkana. Like unajua jai wana city life. Plus walikuwa na
Lakini Turkana inakaa kaushago fulani, si ndio? Hiyo mtaa ina imedevelop develop.
Ile ni ushago.
Iko na kasiti.
Siku ndo place Eric Omondi alienda kufanya development ya shule wakang'oa.
Wakangoa ati oh nini nini by the
Wakang'oa shughuli. Wakawataki wa educate wakidi.
Wanataka watoto wabaki tu madanda tu hivyo.
Wabaki tu hivyo madanda. Sasa usikii saa Fardosa anakonga character mwingine anaambia anakonga meni mada.
Nika actress.
Si ka actress. Anatoka tu hizo side za huko. Sasa unajua design huu mokora na record huyo. Huyo anamchachiji shangazi. Kuna venye amebadilisha, ana support hiyo community. Kwa kuna organization fulani ina support hiyo community, inapatia food, inajengea house. Wanatoka kwa hizi nyumba za kitambo hizi. Unajenga na kuni, alafu unaweka blanketi juu ndio sasa unajengea mabati.
Wanaingia modern. Oh.
Sasa huu Fardosa anakwanga ni mada hiyo pande ya kuletewa maziwa lala. Hey, Brookside anakuanga amependa mala mbaya.
Rada rada. Wacha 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 siku ijayo story na generation wala.
Mala tu hivi mala. Aya na.
Siku ijayo nime mama ametambua mala.
Yaani wewe ukitaka kupatia zawadi ati si ati kama wewe ni fan wake ama wewe ni nini.
Unataka wewe kumada mpe mala. Wewe mpe mala mzee.
Wewe mpate tu mala tu. Mala tu 10 za Brookside.
Brookside tu kwanza one brand ametambua brands.
10 ananywa kudaily, anasema atakuongeza damu.
Kwani mala kuna vile inacheza na Dibla mzee.
Sasa sijui kama Fardosa anamaanisha nini.
Lakini kuna vile amerank tu mala.
Kuna vile
Wewe mtembelee tu na pako mbili za mala umeoa mama.
yaani ukitaka kumada mpate tu mala.
Mpe mala.
Mpate tu mala tu, yani hiyo umemaliza kabisa.
Ali explain ati hiyo story yake ya mala ni inampea inamuongeza tu Dibla tu.
Inamuongeza dibla, inafanya sijui mko. Nani ana yani ni kama mkoro lakini ana behave kamevaa aje na kakari na mapengo.
Kaka on ni kama ukoro kameiva. Kameiva. Ah fuck.
Sasa umeshaona wale mamoroko wa
Mimi nadhani ni skin routine fulani manze, ni mtu fulani ameiva dead.
ni sawa wale wa mamokoro wa Turkana wa ndani ndani wanatoka Limelight. Unajua Adele alikuwa anasema yeye hajaiona di President Ruto.
Hata kwa TV.
Hajai, yani alikuwa anasikia tu president president.
Ni Ruto.
Hajawahi ona president yoyote. Hajawahi jua hata president ni nani. Hata wanamuuliza hadi ku story na nini?
Uko video ya Fardosa yote icheck.
Walikuwa wanamuuliza hadi story na ku vote. Anasema
Acha i vote.
anasema tu yeye ni mwananchi wa kawaida, hajai vote.
Yeye anakula life yake tu hapo.
Akwanza niangalia hiyo riba yake
Tushow video bana.
alikuwa amenimaliza na hiyo vida.
Kutambua mala hiyo design man. Lakini si Waturkana ndio unajua yeye ni mtu anakuwa very close na animals and stuff nini nini.
Sasa usikie anasema hiyo inashinda hadi maziwa ya ngamia.
Hii mala ya duka.
Hiyo mala, hiyo
Ni kama vitu za duka duka hivi wanakuja straight from the nini cow.
mwana camel bro.
Camel. Huko si ng'ombe pia ziko huko man.
Ng'ombe ziko, ng'ombe ushaona ng'ombe ziko huko.
Si Turkana ndio kuna time fulani mkidi fulani alitrendingi anakunyonga ananyonya maziwa kama mtoto wa mbuzi.
Sasa tunakwambia
Ana inama hivi ananyonya direct. Ana suck some titties. Some good titties man.
Hao si taki wasee wa educated.
Lakini
Juu unajua
wafanye ama politician wafanye kweli bana, at least bana tuanze kuintermarry from ile place bana.
obvious education is power.
Siwezi mind kwa have Turkana beach man.
Wana wako bie ni vile tu hiyo lifestyle yao ndo saa lifestyle yao sana.
Ama Turkana chick. Anipeleke through drinking some blood. Eh?
Fardosa anaweza kupeleka na rada.
Eh? Sina nakwambia mazaa, unajua kitu inafanya by the intermarriage za wao sio our grow eh? Mapolitician wao pia wamewekwa na katu watu wa home. Sasa tuwezi waoa. Hawezi wakipelekwa na rada moja mbili. Unaweza nipata na mimi nimejipina mmoja tu fulani.
But uko Turkana.
Ananipeleka na kuvaa hizo zinaitwa mashanga nini?
Mashanga na mamikufu.
Eh. Ah, mamikufu nini nini.
Huko ndio unapata, unajua hizo ndio maere ama ina maintainishwa hivyo ndio bado matourist wakikama uko na place ya kwenda kuona culture.
Wafai kufanya wasee kama wanyama, kama fala. Unajua ni kubeba msee ufala.
Hawana 411 vile vitu zinaendelea.
Unaelewa? Eh, wana 411. Sasa unajua wanafaa kupeleka huko development. Watu pia wa north, east, south.
Lakini si huko ndio kuna maneno na oil ama sio Turkana?
Eh, oil siko huko na bado kuna lake.
Sio place inafaa develop hiyo base kama fucking.
Na bado kuna, imagine kuna lake ya fish.
Ah.
Wanafanya pia fish farming. Eh, unaelewa? Na unashindwa aje hiyo place haiko developed?
Ah, oh, nimekumbuka. Si hiyo ndio place pia wasee wamejipina ndenga ndenga, unaweza ingia tu kwa keja upate mzee ako na AK47 nini ama sio hiyo place.
Juu wanaishi kwa desert huko.
Ama ni kwenda Isiolo kwenda huko.
Wanaishi desert bro, lazima pia ujipini, eh.
Ujipin.
Lazima pia ujipini huko.
So unaweza pata tu kuna soko fulani inauza mandenga.
Lazima ikue.
Eh, unapata tu kuna jango tu unaweza enda tu ununue ndenga tu virahisi.
Lazima ikue. Eh, juu unaweza pata attack from the neighboring community wakikuja kufanya raid. Eh, bado hizo samu hufanyika.
So nikuulize, wanaziuza like hizo mandenga za wanauza ni very ni legal, si ndio?
Siko ndenga ni legal.
Uko unakuwa license as much as
Unajua kuna law zingine zina happen hivi Kisumu mwenye zizi happen zizi implementiwa huko tu.
Ah, wacha. So hiyo story nimejaribu kubring, nimeimagine kama niaishi huko na niko nimeshanunua ndenga yangu kwa street price of feel, eh?
Eh.
Ni cheap tu una get.
Like huko unaweza hata
So nikuje huku Kisumu, siwezi chill tu na ndenga yangu juu mimi nishabuy ndenga huko, mimi ni wa Isiolo, mimi ni wa Isiolo.
unaweza chill nayo juu sasa uko licensed nayo.
Ah. So zinakuja na license and everything.
Unaweza pata huko iko cheaper uko nayo juu ni ile ya protection, unaelewa?
Protection.
Na bado unaweza tembea nayo juu huko kuna insecurity.
Oh.
Eh, wanaweza raid macattle hao wase wana nini macattle wanaweza fika anytime. Unasema wanapata hadi na ng'ombe tao.
Eh, man.
Unashinda wase wameenda wapi na ng'ombe na mifugo.
Manzi. Lakini mimi hushanganga ng'ombe ati ng'ombe. Ng'ombe tao bro unaweza pitisha bila wasee kusikia.
Hapo sasa mimi sijui.
Lakini hao wasee hawaibangi ng'ombe mbili.
Unajua wase
Ni mingi wanazipitisha. Nasikia warushanga mishale, mazuri unaweza dungwa mshale pia mbaya.
unajua hiyo shughuli na involving bana hadi makarau wanalenga. Shughuli makarau wanaweza kuja ku juu serious juu wale sana wana upgraded weapons manze.
Wanajua ni story serious, hawezi hata ingilia. Mande wanapiga risasi kaa nyinyi.
Ai, wananyesha msee amejikinga na mfugo na ng'ombe katikati ya ng'ombe na anakunyeshea.
Ay, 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 ay. Lakini serious, hiyo ndio stuff ya wameshinda kufight hapa Kenya kabisa. Ama siku hizi haziko hizo story.
Sisi unajua sasa lazima kuwa na msana fund shughuli kama hizo.
Ah, kwa kuna mabigi tu anakonga lazima ng'ombe zitembee.
Wewe kwani unaweza toka tu kwa community tu ingine na hiyo power yako kidogo tunakuja kwa hiyo community kuchukua ng'ombe na upotee nazo bila trace.
Ah. So kuna si fund hizi story zote tu mang'ombe
Eh, hizi shughuli ufandiwa. Unaweza pata hizo ng'ombe hata sijui but nasema tu my own opinion. Unaweza pata tu hata zimefika hata jiji. Eh,
Zinatembea hadi jiji, mguu tu.
eish, si kutembea wapi?
Eh.
Eh, zinafika huko bana, zinafika huko na ndai.
Oh, kuna mahali sasa zinafika zinapandisha tu gari sasa.
Eh,
Eh, Kenya man. Kenya hakuna kitu kama.
Kenya ni biz.
Ah, Kenya ni busy.
Kenya ni industry. Eh, Kenya ni industry.
Kisumu kuna story imechachisha ya mahost. Umesikia hiyo story?
Sijaisikia nipeleke na rada.
Kuna saizi sijui vita ni gani ya mahost manze, eh? Kuna story saizi imekuwa ukifuatilia hata Kisumu gossip and stuff. Mahost wamekuwa wakipigania mahost ama mahost wanapigana na mahost wenzao ama mahost wanapigana na watu wanataka kuwa mahost. Una get, eh? Story imehappen, nasikia ati watu wana complain mahost wa Kisumu na wana host hizo maclub hawapigi luku. Mahost ni the same same hosts na wako na kiburi. Una get, eh? Yani as in hawapeani chance ya watu wengine kukam kwa light. Na as much as wao bado hawapeani the quality hosting. Yana watu wanahitaji, una get?
Hiyo nayo naweza ongelelea, hiyo naweza changia.
Umesikia story ya host hiyo?
Sijasikia hiyo story but nishajua ni something common like mahost wa Kisumu manze wanafaa ku style up.
Lakini unajua something, ni something common hapa hivi. Ah, watu wana style.
Like unajua kuna many talents hapa Kisumu, unaelewa. Na hao mahost pia wanadai kugrab nini chance pia wakuwe wabigi wabigi, unaelewa. Na uwezi enda tu kwa tunaenda solo, watu unajiona sasa uko tu solo. Unafaa ukuwe na crew.
Unadhani hao mahost wa Kisumu wanajulikana wachache wako na hiyo maneno ya gatekeeping? Juu klabu ni mingi bro.
Wako na hiyo story ya gatekeeping sana.
Kuna klabu mingi Kisumu but una realize ni same same hosts. Unapata huyu host ni huyu. Na ukiangalia ni social media.
Na zikupea chance, ukimwomba hata hiyo chance zikuwahi. Anataka tu adishi solo.
So ni something tu ina iko very.
Ama anadai maybe ukipatana naye ubonge naye, unajua maboys hapa ghetto, si kila boy anajiweza, unaelewa.
So nadhani kuna wasee wamecome clean wanataka kuchukua hizo parts, ni vile hawajapewa opportunities.
Wajapewa opportunities. But kuna watu, kuna host tu ataimagine tu fiti tu. But hapa Kisumu manze, mahost wako hapa bana wako na roho mbaya.
Kwanza kuna dem alikuwa anapigania hiyo story sana sana. Hata Kisumu Gossip nilikuwa naona anampost post. Nilijaribu kuingia kwa DM yake, sio DM, kuingia kwa page yake kuonaona vya ako. Shauri yako na nyash, shauri yako oh, nikasema tu wampe chance tu. Kama ni host anataka kuwa host, wampe tu chance man.
Unajua hata shughuli si ati nyash.
Klabu bado ni mingi.
Shughuli ni atapiga mboka.
Atapiga mboka, wewe unaweza taka kazi huwezi piga.
Unaelewa? Tunataka kama host wanajua kupanga shughuli.
Wewe unadhani difference ni gani ya mahost na mainfluencers?
Kuna difference kweli, hakuna difference. Si shughuli tu moja.
Kweli.
Si host ni influencer tu.
Juu na feel watu wako mixed up na hizo stories za host na as much as Kisumu ndio vitu zinakaa man. Kisumu ndio vitu zinakaa.
Si ati zina Kisumu vitu zinakaa. Kisumu vitu ziko.
Vitu ziko lakini hazi watu si wajanja ama nini?
Na sasa shughuli si ati watu si wajanja.
Watu ni wajanja
Kuna wasee hawataki wasee waonekane kwa limelight.
Bana, watu wache kugatekeep.
Hiyo ndio shughuli tu.
Kisumu iko na a lot of gatekeeping man.
Wasee wako na wivu mingi Kisumu. Unajua tukiachana na hiyo wivu tuna grow music industry, everywhere tuna grow film industry. Tukiacha tu hiyo kuwa na wivu, tunaenda far, tunaenda places.
Manzi, hiyo ndio unaweza pata hata story inafanya music ya Kisumu haigrow. Watu wana kiburi,
Juu sana mostly unapata wasanii wa Kisumu wanatoka hapa wanaenda ku maybe kubu Nairobi, unaelewa?
Kubumjiji.
Wanaacha hapo place naked, unaelewa?
Watu hawapigi usanii huku kwa ground.
Unapata mse kama Kapi ametoka hapa ameenda Nairobi ameboom. Unapata mse kama Dena Course ametoka Kisumu hapa ameenda ameboom.
Ah, Dana Cruz na Kisumu.
Unapata Ska ametoka hapa Kisumu.
Ah. Ska.
Buda ametoka hapa.
Ni wa Kisumu? Oh, Kisumu got talents.
Unapata Ska ametoka hapa hivi mambo leo ameenda huko ameboom.
Kuna list fulani ilitoka mara persona yao imejipa na niliona wengi wanatoka ni wajakajaka wa hizi maeria tu.
Unashindwa rada ni gani? Si ndio nakwambia wase most ni wa huku.
Oh. Jio story manze Nyashinski alisign deal fulani ulicheck na Sony.
Wanatoka Nyanza. Sony unajua hiyo ni big move unajua? Kwanza big up Nyashinski manze.
Hiyo ni big move man.
Top shotter, top shotter.
By the tangu anyoange bana na kamtu mwingine mserious ama unaonaje hiyo?
Like mimi naona tu ni new look but bado tuweka dread but
Nyashinski mimi alikuwa tu anakaa tu bien hizo dread zake za tena. Nilo. But hiyo iko tu BA. Niliona mse fulani amepoza nani anaweza jioni Nyashinski mkipita na yeye tu mahali.
ako tu bien. Mimi la sina mng'am tu.
Waza mng'aa?
Mimi nang'am tu mtu kama nakung'am.
Mimi ni yule mse manze hata watu tulichop nao manze. Kama utanipe ile macho macho hivi nianze kujiuliza huyu ndio uliona na wapi? Ah, mimi nakupita clean sheet.
Watu nimechop nao bana, saizi bana ako different.
Sikujui.
Saizi inaweza sawa.
Watu wamezeeka mbaya. Kwanza mamtenge.
Unaweza pata boys wangu manze tulikuwa naye pale Raima.
Eish.
Tumepata naye bana Mboka. Ako na ndefu bana.
Ana kinyospo. Kinyospo.
Ako na ndevu buda, hii ukicheki tu hizi.
Mimi sana unajua nashangaa mademo na tulisoma nao ndio nashangaa.
Anakwambia
Mimi nashangaa walifika tu session fulani wakamwanza kunywa mafuta ni unapata denge hata wana walikuwa mapetit.
madenge naye. Madenge naye, madenge. Kwanza madenge nimechop nao most ni Mamoroko.
Sasa hizi ni mamoroko mbaya.
Ni Mamoroko mbaya. Kwani nashindwa hao wanapelekaje syllabus teketeke?
Mtulie, mtulie.
Kwani sisi hatupeleki syllabus teketeke?
Mtafanya tuonekane hatuko serious bana. Unajua kuna time fulani hata by the way ukianza kama your closest memory.
Na mimi nasema bana, we kijana uko upigangi pudesh.
Uko serious.
Uko serious. Wacha basi tukulete basi mwanamke.
Unajua kitambo maparo angekuletea mademu.
Unajua kimboka ai unaletewa na unawekewa kwa nyumba.
Mimi na feel bana.
Hadi unamwambia aje?
Hii point imefika bana, mimi mniletee manze.
Hadi unamwambia aje? Hadi unamwambia aje? Usitoke hapa.
Huyu ni mtu wako, si ndio tumekuambia.
Usitoke hapa. Huyu ni mtu wako, kufa na kupona.
Alafu unajua what's funny?
Hata kutese aje.
Unajua what's funny? Ilikuwanga unaletewa hivyo wife, unamkataa hivyo mara moja ati zizi next minute. Kutu imekupiga umepiga hiyo puteja. Alafu unapata kiko fertile. Kiko fertile kama fucking.
Usiku unajua hata kama unataka hata kika CBA. Bora umeonja hiyo pudesh.
Imebaki sasa ni wife.
Ngoma.
Umesha sign sa deal.
Ilikuwa kiletwa hivyo unalenga.
Lakini sasa hii pale imefika pia manze, tuanze tu kuletewa bana.
Unakimbia.
Point imefika saa hii.
Sasa na yeye lazima ukague bro.
Tuletewe bana juu hii kukagua bana inakuja na prices zingine big mpaka unashangaa.
Sasa hizo unajua siku hizi design wasi utafuta mapudesh ni tofauti man, na ni strange. Wewe unaweza jikuta umesample hata madembao ndio upate the right one.
Una sample mbao na upati the right one.
Na bado upate the right one.
Unaweka hiyo stock ya mbao. Imagine mbao, lakini umeweka yote
Bado una match. Bado unachimba tu.
Na umechimba zote mbao.
Una dig tu.
Hizo ni
Amekuwa gold digger.
Ati una look for the main gold.
Una look for the mild gold, una dig tu. Ni mbaya. Siku hizi ni mbaya.
Lakini unajua hiyo blunder ni
Sika Kimbokta. Kimbokta utapewa tu jamu hivi. Ati ndio hiyo shika. Na bado uliko ukiwa ineki, una maintain nayo.
Unashikilia hadi last minute. Manze.
Siku hizi bana unaweza piga pude shule.
Unaachilia, unaleta ngine, unaachilia. Ah, hiyo tabia ache.
Si fiti.
Watu waache hiyo tabia.
Watarudi kwa custom zao.
Unaenda manze, sasa ile kufika point huwezi set na dem.
But sasa unajua hiyo ni
Una set na dem, unaletea maboy story ati oya manze ndio ongezwa. Sasa story zake zinaanza kutoka kaza Sammy Boy.
sasa.
Ah!
Sasa unajua hizi vitu zote zimeletwa na
Ati huyu dem achana nayo manze. Na mimi nimeona future na dem. Acheni hizo bana.
Sasa unajua hizo vitu zote ni projects za macolonizers.
Ai.
First wali implement Christianity, wakatuletea mambo na LGBTQ. Kwani nimetoka tu wapi? Si ni huko tu place jam. But ukitaka kukaa mtu true, mtu wise, mtu spiritual, lazima ufuate roots zako na culture yako.
Ah, no. Mi hiyo story manze, mi na feel hizi vitu zote zinakuja na generation. Ni vile mnalea wa generation na kama. Kuna video nilikutumia ya wakidi wa saa hii.
Generation gani? Generation ja.
Sijui kama umeona hiyo video.
Ni
I don't know what you're talking about.
You don't know what I'm talking about.
No.
I be having it.
Who be having it? That might be the movie we be watching sometimes.
Oh yeah. Y'all don't have a TV in y'all room.
We can watch TV on my computer though.
No.
Watoto wa saa hii hawezi mpima, unamshow nini?
Wanasema watu wa sasa wako sharp.
Ah, ati ni TV una watch TV gani?
Una TV gani?
Eh?
Eh? Ni TV gani una watch mokoro?
TV gani? Mkidi saizi unaona ujanja ni kushow tu mkidi na mshow. Unajua saizi unajua watu wanadhani ati unaweza ficha mtoto kama zile time ungeambia mtoto ati mtoto huyu sibling wako aliletwa na ndege. Show tu mtoto na mshow tu vitu disadvantages.
Unajua sahii kama kwanza hiyo Gen Alpha.
Juu saizi watu ni sharp.
Gen Alpha wako sharpest. Unajua mimi ndo time tu si kama Gen Z time ndo tukue wa sharp.
Ah, watu wako sharp.
Ilikuwa tu ni technology.
Manze, mimi nimeona ma siblings wangu wadogo wanakuwa kuwa manze, mtoto ameshaanza kuoperate simu na ni mdogo na feel age ni mdogo sana.
Tulikuwa tunaona ndio nakwambia information, unajua information ukikuwa na first information. Unajua information siku hizi inapaswa unaweza pata right information ama wrong information. So information inapaswa teke teke. Gen Alpha unajua pia akili yao ina program. Akili ya mtu hii inakuanga complicated, like kitu imejifeed nayo, kama ni right ama ni wrong, hivyo ndo ataenda nayo.
Manze.
Na hivyo ndo ata advance. Kama ni mbaya ata advance mbaya zaidi.
Na hiyo kitu mbaya na umemshow.
Kama ni mzuri ata advance kuwe mzuri zaidi.
So watu waache kujifanya wajanja, washoto watu ukweli. Hata mkidi akiwa mdogo, si hatuna mficha ficha, hakuna kuna ficha huyo mkidi ajui.
Na vile sasa hiyo akili wako sharp.
Unamshow hiyo story ajue tu akuambike akijua hii kitu ni hivi na hivi, lakini hufai kudu hivi.
Anakwambia mokoro nilikuwa nimesikia kwa room kibonyano.
Manze, ati ni TV gani na anajua kuna TV kwa hiyo room.
Ati ni mbulu, ni mbulu, ni mbulu. Ai, si Morocco.
Wapi?
Mlikuwa mnanyebunya.
Alafu kuna kitu huyo mkidi alikuwa anademand dawa na hizo facial zake. Ni kali take time.
Alikuwa amesikia buda, mzae anapiga Morocco.
Kali take time manze, kaka watch ujuzi yote. Manze.
Ama rada ni gani? Inge nisaidie Morocco. But nasikia Morocco anasema yes, yes. Unashindwa rada.
Na wewe nadhani mkidi, ingekuwa unauliza hivyo na mkidi ungereact aje? Ungemshow nini sasa?
Ningezua nini na yeye?
Unazua, si ndio?
Lazua. Ni nini?
Africans definitely.
Ni nini?
Unaona vile alikuwa mzuri kwa sababu alikuwa amepewa hiyo time, mkoro bado anajaribu kumdanganya danganya apone kama ata change mind.
Unaweza pewa
African, una kazi ulisikia nini?
wewe ulalangi kumbe.
Mpaka wewe mwenyewe unaanza kataza ati sikusikia.
Kumbe wewe ulalangi.
Sikusikia. Ulalangi.
Sasa tunataka kujua sasa.
Unaona ameanza kuja ulalangi, si ndio nipitishe slippers.
Leta hiyo black mamba, leta hiyo black mamba. Kuna viboko mimi si tuko tunaitwa blada hivyo blada.
Ya, unajua ile ya discipline.
Sasa place picha ilikuwa ndo walikuwa wameweka blada hapo kando.
Unajua ile ya discipline.
Wameweka fulani ya ndoo, kuna fulani hapo ilikuwa imewekwa ndoo ya black mamba. Wanaweza ifold hivi na kuna blada imewekwa hivi.
Sasa hiyo ukisikia Black Mamba hiyo ni kesi kubwa.
Kesi big hiyo ni nini, hiyo ni ya ndoo ilikuwa ikikupitia kwa mwili.
Mgongo.
Eish.
Manze, mimi ilikuwa
Chini ya bediko tunapatikana tu chini ya bediko. Umeshikilia zile mabesheni manini, yani ukichapa ende chapa tu ta ta ta. Ndio toke hapo ndit ni bro. Ni struggle.
Pia alafu nilikuwa na paro mwingine muia, hata ungetoroka angekuacha. Angekimbizana, angejua utarudi jioni. Hiyo jioni anaamsha hiyo kesi nikaa imeanza fresh.
Mimi para wangu alikuwa anakuswaga hiyo time na inaisha hiyo time.
Na hiyo story na dead. Na ukitoroka hiyo story imeisha.
Mimi sikuwa natoroka mostly. Mimi nilikuwa najifichanga nikipigwa sana ni naenda kumado.
Unacho una face the shit.
Nikaenda chini ya bediko.
Chini ya meza haiwezi fika hapo.
Ah, huko wanapiga piga viboko na zifiki.
Anashasha hazifiki.
Hazifiki na najikinga na hizo mavitu ziko chini ya bediko. Ati kukimbia nilianza nilikimbianga mara jamo but nilishikwa nilifanyiwa.
Kukaa kukidi. Huku hai kukimbia tena.
Sikuwahi kimbia tena.
Uka prefer ukue maeria hiyo tezi dead.
Yaani ilikuwa tu mara ya eji Morocco, Morocco anaweza kukumada. Kwanza Morocco akikupiga, hata mzae anaweza kwambia anakupiga.
Mzae by the discipline yao inakuanga imeisha hiyo time.
Mzae anaweza kwambia aje? Mzae anaweza kwambia aje nataka kupiga tu viboko 10. Alafu alenge.
Anago na story alisema. Unajua mokoro angekupiga haga asikie zingi msee.
Ama
Angeanza kupiga mgongo msee.
anakupiga alafu hata ukauna shapre. Like una anakupiga sana.
Manze. Anaanza kupea za mgongo za straight.
Anakupiga na kiboko na kiboko ingi pati pati.
Pa pa pa.
Ana pati pati ingi analeta bana kitu kingine kifaa kingine za genje.
Na wako wanaogopa wanaweza mada msee.
Analeta na stool bana. Anakurusha na uvu.
Ni huu hata usipo hata mazee ni hivyo kuna dent.
Ya. Usipata usipata si ni dent. Kesho unaenda sasa anakupiga
Usi mazee. Na huwezi mpeleka mahali. Ungempeleka mahali urudi wapi sasa?
Huwezi peleka Morocco mahali.
Huwezi mpeleka.
Itabidi tu maintain.
By the way, kuna story ulisikia Eric Omondi na kumbe hii sisi kwa sisi pia unaweza rusha scam.
Eric Omondi imebidi si unaweza script alafu unasema acha ujambo.
Manze kuna kitu mbaya umescam, unaona mita kwa account hivi na inakujiwa tena ichukuliwe.
Ba manze
Sio mama nasikia after kuscam Eric Omondi manze
mwenye mtoto
hizo mchango za sisi kwa sisi zilifika mita. Alafu sasa usikii manze ndio wakuja kurealize Eric sijui alikujaje kujua hizo story ni fishy. Kumbe mama ni actor bana.
Manze mkili kwa msizo wake.
Alibook Mkidi, aliona uko na Mkidi na ufanyi content bana. Ufanyi content.
Huyu msizo wake alikuwa ameona ameanza kukulia manze. Na sasa unajua alikuwa anauliza huyu denge mwingine. Ati huyu ni nani? Anasema ule mtoto disability ni mtoto wangu.
Wako related huyo mama na mama huyo mtoto.
Sasa ni sister yake.
Nani alitufanyia story ya kuja kwa limelight?
Sister yake huyu mwingine.
Ndiye alianza kuchachisha.
Ndiye alianza kuchachisha wakarekodi.
Angetulia pewe zake.
Sasa yeye ameharibu biz.
Like hiyo dosa ataenda kupewa dosa, si ndio?
Sijui but kwa umeletwa sanse but tena
Ah, sasa unajua watasema sasa pea huyu juu ndio mama mtoto.
anako.
Hivyo ndio deal imeenda.
Hivyo ndio deal imezidi. Huwezi saidiwa tena kama una fuck up.
Yule mama ni actor, anafaa consider acting.
Ukifuck up tena unataka tena kupewa ganji.
Lakini mazee, amefanya maskama wako on limelight, kumbe uongo inaweza rushwa sisi kwa sisi.
Ukifuck up tena. Uongo bado inaweza rushwa kwa sisi kwa sisi na bado unajua kupata unaona oh, perfect mbaya.
Lakini wali act perfect. Ai, nasikia eti yule jamaa alipigwa tu kiruabe act kama anafukuza wasee.
Kwanza hiyo vida toka hapa enda huko.
Kula ruas. Kula, hiyo ni ruabe, hiyo ni power of ruabe.
Wewe bana we.
Mimi angepewa thao, angeua yule mama, angeua yule mama.
Dai hapa toka hapa na watoto uende nao.
Kumbe ilikuwa tu script man.
Kumbe ilikuwa scripted manze, hadi mse wakamenje wakatumia Eriko ilikuwa ka diet. Nimefikia huyo mama sijui ni nini.
Manze, do ikaanza kuingia. Ni kasi siko hao watu wako na do.
Wako maganji. Si unajua wana wase wanakuja na kupiga support mara jamu.
Mara jamo man.
Hata kama wanasema anakuangushia mita 10.
Ni mita 10 neat.
Ni mita 10 hii neat. So unafaa kuwe umejipanga.
Lakini walitoa huyu mama nyama kwa mdomo manze.
Ish.
Wametoa huyu mama nyama kwa mdomo. Hadi kama honest manze.
Una
Jo.
amelamba tu taste bana. Hadi analamba tu
Angenunua hata kitu moja tu hapa, ange waste time.
ni mbaya kwake.
Ah, kimemramba tu rahisi. But it is what it is.
It is what it is. Uliona vile Gachagua alidunda kwa airport.
Manze. Walikuwa na mvurugo. Ile ilikuwa protection ama vurugu?
Chata kuvurugwa. Uliona wasi walikuwa wameenda kumreceive.
Walikuwa wengi kweli?
Design nyingine hapo bana.
Wasa walikuwa most.
Design fulani manze.
Mimi nimeona jambo amevurugwa kwa stress fulani mpaka nikashangaa politician.
Yaani ilikuwa chaotic.
Kwa nini mnavuruga jamaa hivyo?
Yaani ilikuwa chaotic. So unajua pia ma politician wanatafutanga stand.
Walivuruga huo bwana.
Public stand.
Hao mabouncer walikuwa wamemnyonga nyonga, unashangaa ni si ningetulia US man.
Walikuwa wanadai ati Masasa alikuwa amekuja kumarest. So kuna venye sama walikuwa wanachachisha.
Oh, ilikuwa kuchachisha ndio asishikwe.
Asibambwe. Sasa alikuwa amechachisha chachisha hapo anadai nini welcome yake hata imeshinda ya Rao.
Lakini nilisikia watu walianza ku rate hizo ma welcome na yake ilikuwa haikuwa na wasee.
Ati yake ni deadly, yake ni deadly hata kuliko ya Rao imeshaifika.
Wacha? Ah, uongo.
Mungu mmoja.
Si nilisikia walirate wakasema yake haikuwa na wadhi vile.
Wamesema yake ilikuwa na wadhii kuliko ya Rao.
Oh. Basi huyo jamaa kumbe ni tycoon wa ukweli.
Huyu ni opposition leader mwingine anadai kujileta kwa limelight mbaya.
Watu walianza pia kusema ati Harambee haikushinda.
But sasa unajua sasa hizi hatutaki politics. Wakileta leta politics hata inakaa aje waende USA wadu nini?
Usikii watu walianza kusema ati Harambee Stars pia haikushinda juu huyo jamaa alikuwa kwa pitch, alikuwa hapo around.
Wafanye nini?
Watu wako na ujinga wala.
Watu wako na utiaji tu.
Lakini watu wasahau kusubscribe. Hapa tunaleta latest manze, latest.
Latest news, latest feed manze.
Latest news, latest feed.
Lazima wapokee kila kitu.
Manze on spot.
Next time lazima tuwakembeshe vitu zina happen huko ndani ndani.
Manze, wa subscribe bana.
Msubscribe manze, alafu pia kwa comment section mtuambie vitu tuongelelee.
Mtuambie,
Manze, za mtaa yako. Unaweza kuwa uko Bunga, uko Nyamasaria, uko Tonglo, uko Kisiano, uko Maseno manze.
Bana jo. Bana. Alafu manze ma merchandise zinakaa manze.
Merchandise zinakaa
Tukifika 500 subscribers tunaenda ku gift somebody. So manze, keep pushing, keep supporting, keep sharing. Fanya kila kitu manze, maboys huko mbele.
Aro.
Ni nini bana? Ni nini?
Piga boys wako support.
Jo, manze.
Share bana.
Yeah. Till next time.